Mkumba. Baadhi ya wanaharakati mkoani Mwanza wamesema wakati taifa likielekea kupiga kura za maoni kupinga au kupitisha katiba mpya, huenda zoezi hilo lisifanikiwe kufuatia katiba iliyopendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa siri bila ya kushirikisha wananchi, hatua inayoweza kuleta mtafaruku wakati wa kupiga kura hizo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Innocent Alois.
Azam TV imefanya mahojiano na baadhi ya wanaharakati mkoani hapa ambao wanasema licha nakala za katiba pendekezwa zilizotolewa awali, wamekuwa wakiendelea kupata nakala tofauti zenye marekebisho mbalimbali katika baadhi ya vifungu, kinyume na utaratibu, hatua inayoleta mashaka ya kupatikana kwa katiba bora, hasa katika wakati huu ambao wananchi wanalalamika kucheleweshwa kwa usambazaji wa nakala za katiba hiyo.
Kwa mazingira yalivyo, katiba ile inaenda kuwa ni aibu. Sasa kwa sababu ni aibu, wanajaribu kutengeneza ile delaying technique ili kuona je, wakisikia labda leo tume ya Jaji Warioba, kwa sababu wanazunguka wanajaribu kuelimisha wananchi, wanasema nini, wanaenda wanabadilisha kile ambacho wanakiona ili kuweza kutokana na maeneo fulani. Kwa mfano, ukiangalia hii rasimu hii katiba inayopendekezwa, toleo la kwanza, toleo la pili na toleo la tatu, vyote vinatofautiana, lakini vyote hivi havijatoka kwa wananchi. Kwa hiyo ukiangalia kuna nakala tofauti tofauti, na kila nakala ina mambo tofauti tofauti na yale ambayo yalipendekezwa kwenye bunge lile la katiba.
Mimi na ile rasimu ya kwanza waliotoka nayo bungeni, ile katiba ya pendekezo waliotoka nayo bungeni. Lakini sasa hivi nina katiba version nyingine au toleo jingine tofauti na ile ambayo walitoka nayo bungeni. Kwa hiyo kadri tunavyosonga mbele mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna matoleo zaidi ya 4.
Shida yangu kubwa kwamba ni heri tupatie hizo katiba mapema iwezekanavyo, ingawa kama wanaonekana wamechelewa, tuzisome tujue tunaenda kufanya nini. Hao wanaokuja kutuambia tupige ndio, tupate nafasi ya kuwahoji kwamba tunapiga ndio kwa kipi, watupatie tukione, watuachie muda tutafakari, tukisome, alafu tutasema ndio au hapana.
Aidha, kufuatia hali hiyo, serikali inashauriwa kuahirisha mchakato wa katiba hadi baada ya uchaguzi mkuu ujao ili kutoa muda zaidi kwa wananchi kuisoma na kuielewa ili waweze kupiga kura wakiwa na uelewa wa kutosha juu ya katiba hiyo.
Kwa kuwa swala la katiba ni swala nyeti, mimi maoni yangu ni kwamba mchakato huu uahirishwe, urudishwe kama ambavyo walikuwa wamependekeza watu wa TCD, uende mwaka 2016, twende kwenye maridhiano ya vyama hivi, ya wadau wote, wanasiasa, wanaharakati, wanasheria, turudi tukae pamoja, tutengeneze maafikiano.
Takribani zikiwa zimesalia siku 90 kufikia tarehe 30 ya mwezi Aprili iliyotajwa kuwa siku ya kupigia kura katiba iliyopendekezwa, wananchi mkoani hapa wamejawa na shauku ya kuona nakala za katiba zikisambazwa, huku elimu ya vifungu tata vya kisheria vikifafanuliwa kwa ufasaha. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.